Amwene ni banofu. Lakini lazima tu kuna mnofu inaingia hapo kwenye kusalimu, au unaitikia au unasalimu, sijui, lakini huwa upo mnofu. Sawa. Mhashamu Baba Askofu Ngalalekumtwa, Mheshimiwa Baba Naibu Askofu, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo la Iringa, Mheshimiwa sana mapadre, Mheshimiwa wakuu wa mashirika, hususan mkuu wa shirika la Masista wa Teresina wa Jimbo la Iringa na mashirika mengine, waheshimiwa sana wakuu wa misafara hii ya WAWATA kutoka majimbo mbalimbali, ndani yake kuna watawa, walezi, wote wenye mapenzi mema katika matukio haya makubwa. Ninayo heshima kusema machache. Jambo la kwanza, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyebariki safari zenu kutoka sehemu mbalimbali kuja kukutana hapa Iringa. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Baba Askofu na timu yake kwa kuratibu mapokezi, uendeshaji wa kongamano na hatimaye sasa tunahitimisha. Nawashukuru kwa namna ya pekee mama zetu WAWATA kwa kufanya maandalizi ya kongamano hili. Bila shaka mmefanya ushirikiano mkubwa huko kwenye vituo vyenu na hatimaye mkafika hapa. Haya yote yamefanyika vizuri. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na wote walioshiriki. Vile vile niwashukuru waliotoa mada mbalimbali ambazo zimetolewa kwenu mama zetu WAWATA na washiriki wa kongamano. Nawashukuru waliowapa huduma za kiroho ikiwemo maungamo na misa, na waliowapa huduma za malazi, makazi na huduma zingine za chakula. Haya yote yamefanyika kwa upendo mkubwa, ndio maana mnajisikia bado mnafurahia kuwepo hapa na mnafurahi kuwa ndani ya kanisa. Kwa upendo wa Kristo, ninatoa shukrani kwa waliotuburudisha, hususan watoto wa shirika la kimisionari la Watoto Mtakatifu kwa nyimbo pamoja na kucheza hapa mbele. Wametufurahisha, lakini wametufundisha pia. Asanteni sana watoto. Tunashukuru pia WAWATA Chipukizi kwa burudani na nyimbo zilizotufundisha hapa pia. Asanteni sana mama zetu wadogo wadogo. Tunashukuru wanakwaya. Mmeimba vizuri wanakwaya. Mimi nilifikiri mmekodisha wanaume fulani kuimba bezi kule na wengine, kumbe safi safi sana. Mkienda kuongea bezi nyumbani patakuwa hapatoshi, mbadilishe mkienda mseme sauti yenu ya kawaida. Kuna mengi ya kushukuru. Father Kagombe ni rafiki yangu, lakini wa kitu kimoja hatuelewani. Nimeona alivyowakatisha watoto pale kwa nguvu. Walitaka kuendelea, lakini kwa anaonyesha tokeni, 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 tokeni. Nikasema huyu Kagombe huyu dawa yake inachemka, ngoja. Na hata chipukizi nao walitaka kuanza na step yao nzuri, lakini amewakemea kemea pale. Sasa nafikiri Kagombe ni mwanasayansi. Wanasayansi mambo ya show labda wapendi sana. Anafanya mengine yote vizuri na anastahili kweli kazi hiyo, lakini sasa hapo tu nitamrekebisha taratibu. Kama mlikuwa na vya kutuburudisha zaidi, mimi naendelea kumshughulikia, nyie msikate tamaa, muendelee kufanya vizuri. Kwa kweli mambo yameenda vizuri. Nimesikia hapo mnasema WAWATA ni anapokea uhai, anatunza, analea. Kweli hiyo ni kazi adhimu, ni kazi takatifu, ni kazi ya Mungu. Kwani alipoamua Mwenyezi Mungu kugawa uhai wake, ndipo viumbe vikajua kwamba kuna Mungu. Na baadaye akakasimu kazi hiyo Kwamba viumbe vizaliane, na hivyo ndivyo kazi ya Mungu ya uumbaji inajidhihirisha. Na wakina mama mnatambua kwamba mmepewa kazi ya kupokea na kulea. Najua mnajua mengi na mmejifunza mengi juu ya kupokea uhai, kwa sababu nyakati hizi yanafanyika mengi kukatisha uhai, yanafanyika mengi ya kukatisha uhai. Na hivi tunapofanya semina tunakumbushwa utakatifu wa uhai, kwamba ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watu wanapaswa kuheshimu. Na katika maonyesho yaliyotolewa hapa mmetaja pia adui mkubwa wa uhai, ikiwemo tamaduni mbaya za ushoga na usagaji na ukengeufu wote unaohusiana na tendo la ndoa, kwamba mazoea au tabia hizo mbaya ni kinyume na uhai au zinakatisha uhai usipokelewe. Na hivi kongamano hili bila shaka limekazia na linamtuma kila mama WAWATA kuwa shahidi wa uhai. Tunahitimisha kongamano hili kwa misa ya Mtume Shahidi Mathayo, ambaye maisha yake yalikuwa mazuri kwa vipimo vyake na vipimo vya watu. Fedha anayo na mali nyingine anazo, lakini Bwana Yesu alimsaidia kujua kwamba hayo yote ni ubatili mtupu. Akamsukuma apokee uhai wa kweli na upate ulio tele. Na Mathayo akasikia, akawa mtume na hatimaye akafia dini. Basi WAWATA, mnajua kwamba uhai ni zawadi endelevu ambayo inaifanya dunia na maumbile yote, ulimwengu mzima uwe ulivyo na utambue uwepo wa Mungu. Basi muendelee kuwa mashahidi wa uhai. Mathayo alifia dini akitetea uhai kwa sababu alikuwa anataka watu wawe na uzima tele. Wasioelewa wakamuua. Na ninyi mfie dini yenu kama WAWATA mkitetea uhai. Upendo wa Kristo uliishia Golgotha pale, ulionekana wazi Golgotha pale. Na baada ya kuonekana ndio maana tunaendelea kutukuza. Basi na ninyi mjue kama kutetea uhai, kama kupokea uhai kunaleta maumivu, mjue ndio hasa upendo wa Kristo huo unaotakiwa kutumikia na kuwajibika. Mmesema pia WAWATA kazi yenu ni kulea. Tuna shida ya malezi, kitu kilichokitokea damu katika kupokea uhai kunatokea damu, alafu kinakuja kuharibika kwa sababu kimekosa kulelewa. Naumiza. Hata kwenye mifugo yetu tu, akisha kwa kuku na mayai yake yote alafu asiyapate, unamuona yule kuku anavyohangaika, anaanza kuita kama vile ana vifaranga tayari. Au kama ni mfugo mwingine, ng'ombe akifiwa na kitoto kwa sababu tu tumeshindwa kukitunza au ameshindwa kuzalishwa ipasavyo, anakuwa na siku kadhaa za mahangaiko akitambua kwamba yeye tayari ni mama japo hamuoni mtoto wake. Yuko tayari kunyonyesha japo hana mtoto wa kunyonya. Kwa hiyo mama zetu WAWATA na taifa zima la Mungu, kuna kupokea uhai. Tunakazia sana tupokee uhai kwa heshima na mapendo yote. Tusisahau kulea uhai. Juzi juzi nilikuwa naongea na viongozi wa parokia yangu moja, wakasema, baba, tuna shida moja, tunashindwa kuwapata watoto kwenye mafundisho, kwa sababu siku za muda wao wote umechukuliwa na harakati za shuleni mpaka Jumamosi. Kwa hiyo tumeamua misa ya watoto iko saa 5 Jumapili, siku ya Dominika. Wazazi wajitahidi kuja misa ya kwanza ya saa 1 na waje na watoto.
Alafu wazazi wanapoingia misa, watoto wawe na Sunday school. Wakimaliza wazazi misa, sijui wanakwenda au wanabaki, na watoto ikifika saa 5 ndio waingie kwenye misa yao. Haya yote ni mahangaiko ya malezi, kwamba wapate walau muda wa kufundishwa. Lakini malezi sio kufundishwa tu. Malezi ni mifano hai na sio mifano ya kuigiza. Ni mifano inayobubujika yenyewe, kama mto unavyobubujika kwenye mteremko. Hauigizi. Kuna nguvu nyingi inahusika, ikiwemo nguvu ya maumbile kufanya maji yale yatiririke, yapige kelele yake ambayo tunaona kama ni kelele ya furaha. Watoto wanapokelewa kwa mapendo, walelewe kwa mifano inayobubujika iliyo hai. Tuna shida ya malezi. Kitu kizuri tulichokigharimia kinaweza kikaharibika kwa sababu ya kukosa malezi. Hata kusoma shuleni wanakosoma na kufaulu, malezi yana mchango wake. Kusali hapa kanisani, malezi yana mchango wake. Amani iwe nyumbani, hata kama ni amani ya nchi, malezi yana mchango wake. Kikosekana malezi, hatuwezi kufika mbali. Ni jambo kubwa la mtambuka kwa sababu linagusa sera za elimu na taratibu za shule, lakini bado sisi tunabaki kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Kazi kwetu, nuru hii ya kwamba tunajua malezi ni muhimu na tunajua watoto wanahitaji malezi, tunajua vijana wanahitaji malezi. Tunao mtihani wa kukoleza hii chumvi ndogo ili donge zima lipate ladha ya chumvi. Shiriki malezi, tuonyeshe kufurahia wanayofanya watoto, tuonyeshe kuwaunga mkono na kuthamini. Katika kuthamini kwetu na kuwa karibu nao, wataendelea kujituma vizuri, kwa sababu wanakuwa wameshaona kwamba wazee wetu, walezi wetu wanapenda kitu hiki. Kumbe kwa kuwa wanakipenda, tukifanye mara nyingi zaidi, na hapo tunakuwa tunafanikisha zoezi la malezi. Nimeambiwa kuna mwenyekiti wa chama hapa. Ninyi ni wadau wetu, mwenyekiti wa chama. Asante baba kwa kuja. Bila shaka mwishoni nitakupa nafasi wasalimu watu, ila usiombe kura, lakini ila wasalimu tu. Tunamalizia hapo na kukaribisha. Katika kulea lazima tushirikiane wadau wote. Dini peke yake haiwezi kumfanya Mtanzania akawa Mtanzania anayewajibika na mzalendo kweli kweli. Lazima nyinyi wenzetu mnaokuwa upande wa kiraia zaidi, wa jamii zaidi, kwa sera zenu za siasa na za kiserikali, muone kwamba hiyo ni shughuli takatifu, sio ya kisiasa, ni shughuli takatifu. Na hivyo hata mnapopanga, mkifikia hiyo hoja, isiwe tu hoja ya kisiasa, iwe hoja ya uhai wa watu, uhai wa taifa na uhai wa dunia, lakini ikiambatana na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye utendaji wetu tujitahidi kuchochea mtazamo wa watu, wajue kwamba uhai ni wa thamani na hauna mbadala, na watu wote waanze kuona umuhimu wa kuutetea. Mila zetu zilikuwa zinatufundisha mtoto amwamini mkubwa, amwamini mtu yoyote. Akiambiwa, akimwona mgeni ampokee, aongee naye, amsikilize, akimtuma aitike. Ndio tunasema mtoto huyu ana adabu. Lakini siku hizi mwenyekiti, tumeona watu wengine wanapotea, na wengine wanaopotea kwa sababu alikuwa na adabu, ameambiwa na mtu mgeni na shida, akasogea kumsikiliza, kumbe ndo anaenda kupotea. Kwa hiyo siku hizi tutakuwa tukiona unakuja hivi, sikufahamu, nasema semea shida yako huko huko. Nikiona unakaza mwendo na mimi narudi nyuma. Ndio tunakoelekea sasa hivi, kwa sababu hatujui yule anakuja na nini. Hata kama anaomba maji ya kunywa, anasema nini? Aya, subiri hapo hapo. Unaenda kuchukua maji kinyume nyume huku unamwangalia, unaenda kumwekea pale, kachukue yale pale. Tunataka kujenga utamaduni kwa sababu hali ya kuaminiana inazidi kupungua. Tutashindwa kuambia watoto, mkubwa mstai, msikilize, kwa sababu watoto wanapotea na wakubwa wanapotea pia.
Sasa zimekuja biashara haramu za binadamu. Kwa hiyo huwezi kujua wewe anakukamata, akupumbaze, akuleweshe kwa namna fulani, akuharibie. Kwa hiyo inabaki sasa kutazamana kama wanyama wanaowindana. Ndio maana nasema tunazo tunu zetu za nidhamu na tabia njema, tuzisimamie na zisiwe za kidini tu au za kisiasa tu, lakini ziwe za kiutu. Alafu kutoka hapo sasa tuweze kuendelea pamoja katika mifumo yetu ya maisha. Mama zetu WAWATA, nyinyi ni kiungo, ni kiungo cha amani, ni kiungo cha furaha, ni kiungo cha uzima. Hata huko nyumbani, hata yote ambayo yanafanywa na watu wote wakiwemo akina baba, yanaweza bado kusimamiwa vizuri na kuratibiwa vizuri na akina mama. Wanasema ukimwona baba ana msongo, tunaenda dawa sio kumshauri baba, tunaenda kumshauri mama. Kama mzee ana msongo, umeshindwa kabisa kumuondolea msongo wa mawazo. Tunajua kabisa nyinyi ni wasimamizi wakuu, waratibu wakuu, wadhibiti wakuu na madereva haswa wa maisha. Kwa hiyo ishini karama hizo kuliokoa sio tu kanisa, kuliokoa taifa pia. Ninawashukuruni na kuwapongeza kwa kongamano lenu. Nilipata shida kidogo kuja kwa sababu nilikuwa na ratiba nyingine, na niliwashauri baadhi ya viongozi muwe mnatuambia mapema. Ni wajibu wetu kuwepo kwenye makongamano haya. Kongamano la watoto, maaskofu wa kanda tunapaswa kuwepo. Kongamano la vijana likiwepo la WAWATA au WAKA. Makundi haya yanayotambulisha kanisa ni wajibu wetu. Lakini kwa kuwa mawasiliano ya kwenda vizuri, ndio maana mnaweza kuona maaskofu wengine hawapo. Na hawapo sio kwa makusudi, wana majukumu rasmi huko waliko. Ningewaomba viongozi wa kanda mawasiliano yafanyike mapema kabla hatujaanza mwaka mpya, ili maaskofu waweze kujipanga kwenye ratiba na tushiriki kwa pamoja kwenye matukio yenu, na sio tu siku ya mwisho. Ingependeza tungekuwepo tangu mwanzo. Nawashukuru wana Iringa walioweza kutuwakilisha, wameniwakilisha, wamemwakilisha askofu wa Mafinga, wamemwakilisha maaskofu walioko kule Sumbawanga, na Abate pia ni mwana mmoja wetu katika kundi hili. Mmepokea hayo mema, yafanyieni kazi. Tunawatakieni mema daima, maaskofu wote tunawatakieni mema, kwa kuwa nyinyi ni nguzo muhimu ya kanisa na tunawategemea sana. Tunawashukuru kwa ukarimu mlioutoa huko. Nimepata taarifa mmetoa ukarimu, na ukarimu mlioutoa hapa na nia za misa. Mapadri hao watakaopokea nia za misa wataziadhimisha, sio kwa sababu tu tunasema hapa, lakini wanajua ni sheria ya lazima na muhimu waadhimishe kwa uaminifu wote, na Mungu mwenyewe kwa neema yake atawajalieni hayo mnayomuomba kwa nia zenu. Sasa mnaondoka mkiwa na rehema kamili, naelewa maana yake. Yaani hivi saizi hapa tungelazimika kufa hapa sasa hivi. Wale ambao hatukuwepo kwenye mchakato mzima tungelia sana. Nyie mngeenda mnacheka. Kwa sababu nyinyi sasa hivi hamna dhambi yote. Labda wale waliokatishwa kuimba inawezekana wametukana kimoyomoyo. Inawezekana wametukana kimoyomoyo. Lakini kama sivyo, rehema kamili mliopata, yaani kama ni kifo, kifo chema. Basi niwaombe hali yako kadumudumu basi huko mnakoenda kadumudumu. Ukifika kule unasema sasa ndani humo ameingia mtu mwenye rehema kamili. Na hivyo mkawe taa mwaangaze hao waliobaki nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Asanteni sana.